Soko la Matola lililopo eneo la Soko Matola mjini Mbeya ni miongoni mwa masoko makubwa yaliyopo hapa jijini Mbeya. Soko hili limekusanya watu wa rika mbalimbali na ni soko ambalo pirikapirika ziko nyingi. Ni soko linalokusanya wachuzi na wanunuzi kutoka nje ya mkoa wa Mbeya, wanakuja kuuza na kununua bidhaa mbalimbali sokoni hapa. Jicho la mpita njia limefika hapa na kukutana na taarifa kwamba pamoja na idadi kubwa ya wafanyabiashara waliopo hapa sokoni, wanatumia matundu mawili ya huduma ya choo hapa, jambo ambalo ni hatari kwa afya za walaji na wauzaji wa bidhaa. Mwenyekiti wa soko la Matola mjini Mbeya, Joel Amanyisye Mwahona, anakiri kuwa soko la Matola lina matundu mawili tu ya vyoo. Anawaomba wenye mamlaka kuwajengea vyoo zaidi sokoni hapa.
Kwa kweli kwa sasa kwa wafanya biashara tuliokuwa nao hapa ni wengi, kwa sababu wengine bado hawajafungua, lakini tupo kama wafanya biashara 500 kama na upozi. Lakini kwa huduma ya choo kweli nacho kidogo kinatuangusha. Watu wanafanya foleni kwa matundu ya choo sio rafiki, bado hayakidhi mahitaji ya wafanya biashara waliokuwepo hapa. Naomba nikiri
Mahitaji yakoje kwa vyoo?
kweli kwa mahitaji ya vyoo, vyoo ni vichache. Tulikuwa tunaomba serikali yetu pamoja na viongozi wetu msaada wa kuja kutuongezea kidogo nguvu ya kujengea vyoo, kuongeza matutu angalau yawepo hata angalau matatu matatu au manne manne, kwa sababu hali hapa sasa tumezidiwa, hali sio rafiki sana. Utakimbilia mawaya.
Jicho la mpita njia limebaini mambo mawili. La kwanza, wachuzi wa soko hili wamehamishiwa hapa kwa muda wakisubiri ujenzi wa soko jipya la Matola. Hata hivyo, kabla ya kuhamisha hapa wafanyabiashara, ilipaswa kuwawekea huduma ya toshelevu ya vyoo. Wachuzi zaidi ya 500 ambao wanafanya shughuli zao hawana mahali pa kubadilisha nguo na kurekebisha tai. Matundu mawili ya vyoo kwa watu zaidi ya 500, hiyo ni sawa? Mpita njia mie, macho hayana pazia jamani.